Ni asubuhi na mapema wafanyabiashara wa soko la Mawenzi Manispaa Morogoro wakiwa wamerundikana nje ya soko hilo wakitaka kupatiwa suluhu ya changamoto yao ambayo imekuwa kikwazo katika biashara zao kwa kipindi kirefu. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo, baadhi ya wafanyabiashara hao wanasema kwa sasa wanapata usumbufu katika utendaji wao wa kazi kutokana na katazo la serikali kuwazuia kushusha mizigo katika soko hilo. Badala yake wanatakiwa kushusha soko la Nanenane kisha kutumia magari madogo kupeleka bidhaa zao katika soko la Mawenzi.
Kilichotufanya mpaka tuandamane sisi wafanyabiashara ni swala la magari kuto kuingia sokoni. Tumeambiwa tukashushie Nane Nane, Nane Nane kule tutafute keli ije tufikishe mpaka sokoni. Na kwa swala hilo, kwa upande wetu sisi wafanyabiashara inakuwa gumu na tukosti, gharama inakuwa kubwa.
Wanafanya biashara kama kawaida, lakini wao kila siku wakija, usipotoa ruzuku, yani lazima uitwe ofisini. Na kama ukiitwa ofisini kule riziki hiyo yani hamna kuwapa, tayari wewe umeshafukuzwa kazi. Kuna wengine tulikuwa tuna biashara ndani, misingi imekufa, sasa hivi tumeamua tuingie kwenye bodaboda.
Mwenyekiti wa soko hilo Ramadhani Mohamed anasema kilichochochea wafanyabiashara hao kuweka mgomo siku ya leo ni baada ya hapo jana kupokea barua kutoka kituo kikuu cha polisi ikiwataka wafanyabiashara 12 kuripoti kituoni hapo, jambo ambalo limeleta sintofahamu.
Nikiri kusema kwamba barua za jana ndizo ambazo wafanyabiashara ziliwapa mihemko na kuona kwamba jambo hili tunapoelekea linaelekea katika utaratibu mwingine.
Akitolea ufafanuzi wa taarifa ya wafanyabiashara hao kutakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi Morogoro, mkuu wa polisi wilaya Morogoro SP Jackson Kahamba amesema kuwa lengo lilikuwa ni kuwahoji ili kupata ukweli wa mgogoro unaoendelea sokoni hapo.
Niliwaambia hivi, ngoja niwaite hawa watu wawakilishi wa watu wanaoshusha mizigo pale, nijue kwamba kuna nini, kwa sababu mimi nafanya vikao mbalimbali na vya kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, vikao mbalimbali tunakaa, lakini hapo mahali panapotaka kuzalisha tafrani pana nini?
Kwa upande wake mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Morogoro ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Regina Chonjo amesema suala la katazo la kushusha mizigo zaidi ya tani 3 lipo pale pale na ni jambo la kisheria, huku akisisitiza kuwa jambo hilo si kwa soko moja bali ni kwa masoko yote.
Tufuate kanuni, taratibu na sheria, lakini magari yatakayoleta bidhaa ndani ya manispaa yetu kwa masoko yote, na wale mnaosimamia sheria msimamie, kama ni usalama barabarani, kama ni TANROADS, kama ni TARURA, muhakikishe kwamba tani 3 zinazoleta mizigo kwenye masoko hazibugudhiwi.
Baada ya maelezo hayo ya mkuu wa wilaya, wafanyabiashara wanaonyesha kuridhika na kurejea katika biashara zao.